Taarifa ya Anastasia Paul kutoka Simiyu ndio ambayo inabainisha hilo.
Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika katika halmashauri hiyo, afisa mwandamizi wa maadili kutoka Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Onesmo Msalangi, amewaasa watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu.
Kutenda kwa uadilifu, kuheshimu watumishi wengine na wateja, kutowalaumu wengine kwa makosa yako na kuomba msamaha unapokosea. Wakati mwingine unapaswa kuwajibika kama timu, hata kama kosa limefanywa na mtu mwingine.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi, Steven Masungwa, ameeleza namna wanavyowasimamia watendaji wa halmashauri hiyo ili kuhakikisha wanazingatia maadili ya utumishi wa umma.
Tumekuwa tukiona lugha ambazo wakati mwingine hazipendezi. Hizo ndizo ambazo kupitia kikao hiki, lakini pia na sisi kama halmashauri tumekuwa tukizingatia sana kuhakikisha kwamba watumishi wetu kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka kule ngazi za chini, shule, vituo vya afya, zahanati, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wote wanaohusika na halmashauri wanafanya kazi vizuri kwa kuzingatia maadili ya umma. Na niseme tu kwamba tutaendelea kuwaelimisha watumishi wa umma kuhakikisha kwamba swala la maadili kama ambavyo wamefundishwa na vyuo vyao kupitia vyuo vyao mbalimbali ambavyo wamelelewa, wazingatie utendaji unaozingatia maadili ya utumishi wa umma ili heshima ya serikali na heshima ya utendaji wao iendelee kutukuka kila siku.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wakaeleza umuhimu wa utendaji unaozingatia maadili ya utumishi wa umma.
Naomba sasa serikali ifanye utaratibu tupate mafunzo ya maadili ya madiwani, tusiwe na mwingiliano sana katika utendaji kazi wetu. Kwa mfano, diwani wa kata fulani anaweza akaingilia kata nyingine, hiyo haitakiwi. Au diwani unaingilia masuala ya utaalamu kwa watendaji. Wale wana nafasi yao na sisi madiwani tuna nafasi yetu. Elimu hii itasaidia sasa kujua mipaka ya kila mmoja.
Usipojua uwajibikaji wako, maadili yako, unaweza wajikuta kwamba hata ile jamii unayoiongoza inakuwa haikuamini, na kuna muda inakuwa na doubt kwamba hivi huyu kweli ni kiongozi kulingana na matendo yako ambayo unakuwa unayafanya.
Kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.
Naam, na sasa tunaelekea Mtwara.